Najua unaweza kufanya ya ajabu zaidi ya yaliyoandikwa kwenye vitabu. Washangaze Bwana, washangaze.
Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya neno lako. Wakati huu Bwana, tunapokwenda kuangalia neno lako, tunaomba mfalme wa amani ukajifunue sawasawa na kusudi lako, ukaseme na maisha yetu, ukatubadilishe, ukaachilie nguvu zako zikajae ndani yetu, kama namna ambavyo tunaangalia neno lako katika kutiwa nguvu, ujumbe ukiwa unasema kutiwa nguvu, ukamtie nguvu kila mmoja Bwana anayesikia sauti hii, ukamtie nguvu na kumuimarisha kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Andika kutiwa nguvu. Kila kitu kinachotoka kwa Mungu ni cha kimungu. Kwa hiyo kinahitaji nguvu za Mungu ili kukifanikisha. Kila jambo ambalo umepewa na Mungu, kila kipawa, karama, zawadi, chochote ambacho Mungu amekupa ni cha kimungu na kinahitaji nguvu za Mungu ili kukitimiza. Mpango wa Mungu kwenye maisha ya mtu inapokosa nguvu za Mungu, nguvu za shetani zikapata nafasi, zinaharibu kusudi la Mungu, zinaharibu mpango wa Mungu. Kwa hiyo tunahitaji nguvu za Mungu ili kutimiza mpango wa Mungu kwenye maisha yetu. Unahitaji nguvu za Mungu ili kulinda ndoa ambayo Mungu amekupa. Unahitaji nguvu za Mungu ili kulinda familia ambayo Mungu amekupa. Ili kubeba kile kitu ambacho Mungu amekupa, ni lazima upate nguvu za Mungu. Na siku ya leo tunatiwa nguvu za Mungu ili tuweze kubeba kile kitu cha kimungu ambacho kiko ndani yetu. Sisi wenyewe ni watoto wa Mungu, ni watu wa Mungu. Kwa hiyo ni lazima tupate nguvu za Mungu ili na sisi tuendelee kustawi na kukua na kuongezeka katika Mungu. Kwa hiyo tunaona ni jinsi gani ni muhimu kupata nguvu za Mungu. Hebu tusome neno la Mungu katika kitabu cha Petro, waraka wa kwanza wa Petro mlango wa kwanza. Mtu mmoja tusomee haraka. Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa kwanza na mstari ule wa 5.
Petro mstari wa 5.
Ndio.
Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani, hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho.
Hebu rudia.
Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani.
Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kupata nguvu za Mungu ili tuendelee kulinda kile kitu ambacho Mungu ametupa. Tuendelee kulinda baraka ambazo Mungu ameachilia. Milango ambayo imefunguliwa kwa ajili yako iendelee kuwa wazi. Ukipoteza nguvu za Mungu umepoteza baraka zako. Milango yako inafungwa na adui. Watu wengi wanahangaika kwa sababu hawana nguvu za Mungu. Na hata kama ukipokea kitu cha kimungu, ikiwa hauna nguvu za Mungu, ni lazima kitaharibika. Unaweza ukaombewa ukapokea muujiza, lakini je, una nguvu ya kulinda ule muujiza? Mungu amekupa, unatakiwa kupata nguvu za kukulinda kwa njia ya imani. Mwangalie mwenzako, mwambie inua imani yako. Inua imani yako. Ndio maana Biblia ikasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisita sita sitafurahishwa naye. Ni lazima uishi kwa imani, na nguvu ya imani ni kwa neno la Mungu. Neno la Mungu linaachilia maarifa, yale maarifa yanainua imani ndani yetu. Hauwezi kumwamini mtu zaidi ya kiwango ambacho unamfahamu, na Mungu utaendelea kumwamini kwa kiwango unamfahamu. Kadri unavyojifunza neno la Mungu, Mungu anapojifunua kwenye maisha yako, ndio kiwango unazidi kuinua imani, unazidi kukua kwa imani mpaka Unafika mahali unamwamini Mungu 100%. Kitu kinatofautisha watu ni kiwango cha imani, na kiwango cha nguvu utapokea kwa Mungu ni kiwango unaamini. Kwa hiyo ni lazima kwanza umwamini Mungu kwamba yupo na ana nguvu na anaweza kukutetea. Uamini kwamba Mungu anaishi ndani yako, Mungu anakusikia, wewe ni mwana wa ufalme wa Mungu. Ukishafahamu hayo, unayo furaha, unaweza kutembea sasa kwa ujasiri, kwa sababu unajua Mungu wangu yuko, atanisaidia. Hauna haja ya kutangatanga kuwatafuta watu kwa ajili ya msaada, lakini una haja ya kuendelea kumsihi Mungu kwa ajili ya msaada, kwa sababu unaamini yuko. Yuko mwanamke mmoja ambaye alimwamini Yesu na akapokea muujiza wake. Haleluya. Kisoma kitabu cha Luka mlango wa 8 mstari ule wa 46, neno la Mungu linasema, Yesu akasema, mtu alinigusa, maana naona ya kuwa nguvu zimenitoka. Huyu mwanamke aliposikia kwamba Yesu anapita, alikuwa ameteseka kwa miaka mingi akitokwa na damu, akasema nitaenda nikigusa vazi lake ni lazima nitapona. Aliamini moyoni mwake. Sasa kitendo cha kumgusa Yesu, kwa sababu aliamini, zile nguvu za Mungu zikaingia ndani yake. Na wewe ukiamini kwa jina la Yesu, kitendo cha kuchukua imani na kuamini ya kwamba kupitia neno hili ambalo Mungu amelikusudia siku ya leo, utapokea nguvu za Mungu na utaponywa matatizo yako na utapokea haja ya moyo wako, na Mungu atakuvusha hapo ambako unapita. Lazima itangulie imani, ukaamini, na ukishaamini unapokea nguvu za Mungu. Ukishapokea nguvu za Mungu, matatizo yako yanakwisha. Sema, napokea nguvu za Mungu. Tamka kwa nguvu, napokea nguvu za Mungu kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa hivi, kuanzia sasa hivi napokea nguvu za Mungu kwa jina la Yesu. Pokea hizo nguvu kwa jina la Yesu, zikakuvushe ukawe mtu mwingine kuanzia sasa, ukabadilishe familia yako kuanzia sasa, ukabadilishe watoto wako kuanzia sasa, ukayabadilishe mambo yako, ukabadilishe kazi zako zikafanikiwe, maana una nguvu za Mungu ndani yako. Chochote ambacho hakiendi sawa, sema nina nguvu za Mungu na kutabiria uende sawa kwa jina la Yesu. Chochote ambacho kimeharibika, sema nina nguvu za Mungu, ninatamka uwe salama kwa jina la Yesu. Watoto wako wawe salama kwa jina la Yesu, maana hizo nguvu za Mungu zipo na zimeshatiwa ndani yetu. Ni lazima tutembee kwa ujasiri, maana tuna nguvu za Mungu. Wafalme wa giza wana nguvu za giza, lakini sisi watoto wa kifalme wa nuru tuna nguvu za nuru. Kwa hiyo hatuogopi chochote. Kila mfalme na kila mwana wa ufalme aringe katika nafasi yake. Haleluya. Unajua unaweza ukawa mtoto lakini usiwe na nguvu ya kuvilinda vile vitu vya baba yako. Usiwe na nguvu ya kuvitetea vile vitu ulivyokabidhiwa na baba yako. Kuna watu wanakabidhiwa mali nyingi lakini zinapotea kwa sababu hawana nguvu za kulinda. Sasa sisi tunatiwa nguvu siku hii ya leo kwa ajili ya kulinda vile vitu ambavyo Mungu ametupa. Hata kama mtoto wako yuko mbali sana, hata kama ni nani yuko mbali sana, ikiwa ana changamoto, sema nina nguvu ya kubadilisha changamoto zake kuanzia sasa hivi, kwa sababu umepewa mamlaka. Simama kwenye nafasi ya mamlaka ambaye Mungu amekupa, alafu uanze kubadilisha mambo yako. Pokea hizo nguvu kwa jina la Yesu. Nataka watu mambo yao yakabadilike kwa sababu kuna hiyo nguvu.
Nikatangulia kusema wakati mke wangu anakaribia kujifungua, alikuwa kwenye hali ya kuanza kukata tamaa, ananiambia mimi sijui hata naogopa. Nikamshika, nikamwambia, nikamwombea, nikamwambia kwa jina la Yesu, kuna nguvu za Mungu ambazo unazo, utajifungua salama. Wakati ukiwa leba, endelea kukumbuka kwamba unazo nguvu za Mungu za kujifungua salama. Na mtoto nikamwambia una nguvu za Mungu za kutoka salama. Haleluya! Mama na mtoto wakiwa na nguvu za Mungu, hakuna mauti, hakuna matatizo, hakuna operation, kwa sababu nguvu za Mungu zinafanya kila kitu. Pokea nguvu za Mungu upate uzima. Huyo mwanamke alipopokea nguvu za Mungu, uzima ukaingia kwenye maisha yake, akawa na furaha. Sasa Yesu mwenyewe akasikia nguvu zimemtoka. Haleluya! Kwa sababu ya kusudi. Petro anamwambia Yesu, hapa watu ni wengi. Yesu alipouliza, mbona nguvu zimenitoka? Petro akamwambia tuko wengi sana, watu wengi wanakugusa. Lakini akasema hapana, kuna mtu amenigusa nguvu zikatoka. Inawezekana watu wengi wanamkaribia Mungu lakini nguvu hazijawaingia. Ila huyu kwa sababu alidhamiria kwamba ninakwenda kumgusa Mungu nipokee nguvu za uzima, nguvu zilihamia ndani yake. Nataka anza kujenga imani yako kuanzia sasa hivi. Na unaanza kupokea ushuhuda ndani yako kwa sababu umeamini na hiyo nguvu inaingia ndani yako. Tumalizie na kitabu cha Zakaria mlango wa 10 mstari wa 11. Mtu pia tusomee. Zakaria mlango wa 10 mstari wa 11. Haleluya. Haleluya. Hii wiki unaenda kuanza ukiwa una nguvu za Mungu. Kuna mambo utayaona yanaenda vizuri. Mambo yako yataanza kwenda shwari. Ukifika kwenye kazi yako, sema nina nguvu za Mungu. We kazi, ninakuamuru kwa jina la Yesu, utoe matokeo, utoe faida. Ninakataa hasara, ninakataa ufilisi, ninakataa utapeli. Unaanza kuona matokeo. Neno la Mungu linasema kwenye kile kitabu cha Zakaria mlango wa 10 mstari wa 11, naye atapita kati ya bahari ya mateso na kuyapiga mawimbi ya bahari, na vilindi vyote vya mto wa Nile vitakauka, na kiburi cha Ashuru kitashushwa, na fimbo ya enzi ya Misri itatoweka. Mungu atapita katikati ya bahari ya mateso. Haleluya. Hata kama bahari inamaanisha ni kitu kikubwa sana, popote pale ambapo uko kwenye mateso, umezungukwa na mateso, uko kwenye taabu, Yesu anapita ndani ya hayo mateso, naye ataanza kutuliza hayo mateso kwa jina la Yesu. Anaanza kukutengenezea aueni, anaanza kukutengenezea ushindi. Watu wanaona uko katikati ya bahari, uko katikati ya taabu, wameanza kusema, lakini unabadilishiwa historia kwa sababu yuko Yesu ambaye ameongeza idadi ndani ya bahari. Anaanza kufanya mambo kuwa shwari, anaanza kubadilisha mambo yako. Anaendelea mstari wa 12 anasema, nami nitawatia nguvu katika Bwana, nao watatembea huko na huko, huku na huko katika jina lake, asema Bwana. Tusimame. Tutatiwa nguvu katika Bwana, tutatembea kwa ushindi.
Hatutakuwa na mashaka. Anasema na fimbo ya enzi ya Misri itaondoka. Mungu ataondoa fimbo ya enzi ya adui zako, fimbo ya enzi ya uchawi, ya uharibifu, ya kila roho ambayo inashambulia maisha yako itaondoka. Ataweka fimbo ya enzi yake, itakutawala, itakuongoza, itatengeneza mambo yako. Kila kitu kitaanza kuwa shwari kwa sababu kuna fimbo ya enzi ya Mungu. Umetiwa nguvu na Bwana. Funga macho yako, nyanyua mkono wako, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, asante kwa neema yako, asante kwa baraka zako kwenye maisha yangu, maana siku hii ya leo umekusudia kunitia nguvu, umekusudia kunitia nguvu, umekusudia kunitia nguvu, nami niko tayari kupokea hizo nguvu, kupokea hizo nguvu ya kushinda kazi za ibilisi, ya kushinda kazi za uharibifu, ya kubadilisha mambo yaliyoharibika, ya kubomoa falme za giza. Kwa jina la Yesu napokea hizo nguvu, napokea hizo nguvu. Bwana, ninakushukuru.
Tabasamu usoni mwangu.